Mimi ni Skola Kisanga, mtangazaji mwenzangu ni Phyllis Mwate. Utaungana naye muda mfupi tu ujao katika mjadala kama nilivyokujuza, ukiangazia ziara ya rais wa Marekani Donald Trump kule Beijing nchini China. Sasa ikiwa imesalia mechi mbili kabla ya kumalizika kwa ligi kuu Premier England msimu huu, kinyang'anyiro cha kuwania kombe hilo kushika kasi wikendi hii huku kukiwa na mechi kadhaa. Sasa wacha tumuone mkeka wa Yves Bucyana wikendi hii. Je, utachanika ama watu watakula Ive?
Karibu katika mtazamo wangu, mambo niyaonavyo katika ligi kuu ya soka ya England. Jina langu ni Yves Bucyana. Aston Villa inakipiga dhidi ya Liverpool na tabiri sare ya 1-1. Jumapili Manchester United ni mwenyeji wa Nottingham Forest na kwenda upande wa Manchester United kushinda 2-0. Brentford itaialika Crystal Palace na kwenda upande wa Brentford kushinda 1-0. Everton itapepetana na Sunderland na kuinyuka 1-0. Leeds United itakuwa nyumbani dhidi ya Brighton nikitabiri sare ya 1-1. Wolverhampton itakipiga dhidi ya Fulham na kwenda upande wa Fulham kushinda 2-1. Newcastle United itakuwa nyumbani dhidi ya West Ham nikitabiri sare ya 1-1. Jumatatu Arsenal itakipiga dhidi ya Burnley na kuinyuka 3-0. Kumbuka kuna mechi ya fainali ya kombe la FA, Chelsea ikipepetana na Manchester City kesho Jumamosi na kwenda upande wa Manchester City kushinda 3-1. Wikendi iliyopita niliwapa matokeo sahihi ya mechi 8 kwa mechi 10 barabara kabisa. Endelea kufuatilia mtazamo wangu. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.
Haya, wale wa mikeka changamkieni hivyo. Unaweza kapita msikilizaji pia kwenye tovuti yetu ukasoma pia habari za michezo. Kwenye michezo hapa kuna taarifa mbalimbali. Kuna kombe la dunia 2026, kibarua kinachoikabili FIFA na Marekani kuhakikisha ushiriki wa Iran. Unaweza ukasoma taarifa hizo, lakini pia tetesi za soka zinapatikana hapa, lakini kuna taarifa nyingine mbalimbali. Unaweza ukaangalia hapa habari, unaweza ukatazama pia video, unaweza ukasikiliza matangazo haya Dira ya Dunia, lakini pia na hata yale ya Amka na BBC ambayo yamekwisha kupita msikilizaji. Lakini pia nikukumbushe tu ukurasa wetu wa YouTube, matangazo haya yanakujia pale moja kwa moja. Lakini si hapo tu, unaweza pia ukaenda kwenye ukurasa wetu wa Facebook, matangazo haya yanakujia moja kwa moja. Lakini taarifa mbalimbali tumekuwa tukikuwekea kila zinapotufikia, ikianzia taarifa hii hapa, kuanzia kwa marekebisho makubwa hadi mazungumzo magumu, China inataka nini kutoka kwa Trump? Taarifa iko hapa. Lakini pia unaweza ukasoma, je, nyaya za intaneti chini ya bahari ni silaha mpya kwa Iran? Unafahamu boti ndogo za kivita za Iran zinavyokabiliana na jeshi la wanamaji la Marekani katika mlango bahari wa Hormuz? Taarifa hiyo pia inapatikana hapo. M23, jeshi la Rwanda walifanya mauaji na ubakaji DRC, Human Rights Watch imesema. Hayo na mengine mengi kwenye tovuti yetu, lakini sasa msikilizaji, wacha nimpishe mwenzangu hapa Phyllis Mwate na mjadala wetu wa wiki. Phyllis, karibu.
Nam, shukran Skola. Na moja kwa moja nikaribishe wageni wetu wa leo. Karibu sana Mubelwa Bandio. Mubelwa Bandio ni mchambuzi wa maswala ya diplomasia na siasa. Karibu vilevile Cavins Adhere. Cavins ni mchambuzi wa maswala ya diplomasia. Na nianze na wewe tu moja kwa moja Mubelwa. Trump ameonyesha lugha ya pongezi kwa rais wa China Xi Jinping. Je, hilo linaweza kukosolewa hasa ndani ya siasa za Marekani kama kulegeza msimamo dhidi ya China, ikizingatiwa jinsi China imekuwa ikikashifiwa mara kwa mara na Marekani hasa kwa masuala ya haki za kibinadamu?
Sidhani kama itaonekana hivyo, hasa kwa sababu ni Donald Trump, kwa sababu amefahamika kuwasifia, amemsifia Orban, amemsifia Xi Jinping mara kadhaa, amemsifia Putin, watu ambao kwa wakati mwingi hata taasisi nyingi hapa Marekani zimekuwa zikichukulia kama madikteta. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamika kwamba anapokitaka kitu, hasa katika nyakati hizi ambazo anaonekana kwamba yeye ndiye mhitaji, anaweza akasema lolote, na watu wanajua kwamba Trump hamaanishi anachokisema, kwa sababu anaweza akabadilisha maamuzi muda wowote. Kwa hiyo sidhani kama watu wengi kwanza sasa wanafikiri kwamba asemacho Trump ni maamuzi ya Marekani. Kwa bahati mbaya tu kwamba anafikiri anaongea kwa niaba ya Marekani, lakini watu wanatambua kwamba Trump yuko vipi, na sasa hivi kwa sababu ya uhitaji wake mkubwa, Waingereza wanasema desperation, inafanya aseme chochote anachotaka kusema, kumuita mtu rafiki na yule mtu haamini kwamba ni rafiki yake na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa sasa alihitaji aina yoyote ya ushindi kuondoka nayo kule, na angalau amepata ushindi wa aina fulani ya kisaikolojia kusema kwamba mazungumzo yamekwenda vizuri, huyu ni mtu mzuri, China iko amazing. Lakini ukweli mambo ni kwamba hakuna readout yoyote, hakuna maelezo yoyote ya Ikulu yanaonyesha kwamba kuna makubaliano mazuri kama yalivyokuwa ametarajiwa, licha kwamba vipo vitu vichache tunaweza tukavigusia, at least vitu vitatu ambavyo tunasema kwamba imeendana labda na matarajio yao, haijawa hasara.
Adhere, nije kwako. Rais wa China vilevile pia ameita ziara hii ya kihistoria. Kwa mtazamo wa China na Beijing kwa ujumla, nadhani mafanikio halisi ya ziara hii yatakuwa ni yapi? Wanaweza taja wakasema hapa tumefanikiwa na hapa tumefanikiwa.
Nafikiri jambo kubwa kwa Beijing ilikuwa ni kwamba wanataka kuheshimiwa na Marekani. Marekani sasa ndo mshiriki wao kubwa zaidi ya kibiashara, na tunaona ya kwamba hii ziara ya Trump inaonyesha ya kwamba anadhamini ile uhusiano baina ya nchi yake na Uchina. Kwa hivyo wana China walikuwa na masuala mengi tu ambayo wangependa kujadilia na huyu bwana Trump. Nafikiri juu ya ajenda ilikuwa ni mambo ya Taiwan. Unakumbukwa ya kwamba saa hizi China imeweka mkazo, imetilia mkazo kabisa mambo yake ya uongozi ya kindani, na wanafikiria kwamba ile island ya Taiwan ni sehemu moja ya China, na ile ndio wanasema ni one China policy. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba wako na azimio kubwa sana kuweza kuona upungufu wa majadiliano ama ushirikiano baina ya Marekani na Taiwan, na hiyo ni jambo moja ambalo lilikuwa juu ya meza wakati wa matembezi haya. La pili lilikuwa masuala ya uchumi na biashara. Japo Wachina wamesema mara mingi ya kwamba hawaogopi vita vya kibiashara na Marekani, inaonekana wangependelea kuona some stability, hata kama kuna tariffs, lakini wajue tariffs zitakuja pande gani na ni kiwango gani. Unajua hulka ya Trump ya kuwa announce tariffs tu, hiyo imekuwa kero sana kwa wanachina, na wangependa nafikiri walikuwa na azimio kubwa sana kuona ya kwamba bwana Trump ule amecommit upande ya mambo ya tariff hii. Na la tatu ni teknolojia, na Marekani kupitia uongozi wa Trump imepiga marufuku uuzaji wa aina ya teknolojia kwa Trump ama kwa ile nchi ya China. Kwa hivyo nafikiri pia ilikuwa jambo kubwa sana kwa wanachina kuona ya kwamba Trump analegeza msimamo huo ili kuwawezesha kuaccess some consequential technologies including yale ya akili unde ama ya AI.
Je, mazungumzo haya yanaweza kupunguza mvutano huo au ni unadhani kwa maoni yako ni hatua ya muda mfupi ama unadhani ndio hivi sasa tutaona dunia mpya sasa?
Kwanza tukubaliane kwamba hii ilikuwa ni masuala ya kutafuta ushindi wa karibuni na kutuliza tu kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Haukuwa mkakati ama mkutano wa kutaka kubadilisha sera kubwa katika hili. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, naweza tukaona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yamefikiwa hivi sasa, lakini hakuna malengo ya muda mrefu. Unapoangalia kumekuwa kuna ushindi kwa pande zote. Of course China alilazimisha ama alikuwa ameshikilia karata kubwa zaidi. Tumeweza kuona namna ambavyo imeanza kufungua njia, lakini utagundua kwamba njia nyingi ambazo mkutano huu umekwenda umezifungua ni zile ambazo Donald Trump mwenyewe ndo alizifunga. Ilikuwa ni ushuru wake ambao ulisababisha China wakaweka vikwazo kwenye masuala ya zile mali ambazo ni hazipatikani sana ambazo zinatumika katika kutengeneza vifaa muhimu hapa nchini Marekani. Ilikuwa ni changamoto ambayo alikuwa nayo, ambayo China walisema kwamba sasa basi wataacha kununua soya. Kwa hiyo tunapoona China kusema kwamba tutakubali kununua soya, unapoona China kusema kwamba tutakubali kununua Boeing zaidi ya 150 na kusema kwamba sasa wataruhusu kuanza kununua pia chips hizo na chip kutoka Nvidia. Hivi ni vitu ambavyo vinaonekana vinaleta mabadiliko, lakini watu wanachosahau ni kwamba matatizo mengi ambayo sasa hivi yanatatuliwa ni yale ambayo Donald Trump alianzisha. Kwa hiyo ukweli wa mambo ni kwamba Donald amekwenda kusolve kile kile ambacho alikuwa amekianzisha yeye. Itafanya nini kwa muda mrefu hatuna uhakika, lakini inachoonekana dhahiri kwa namna ambavyo hata Xi Jinping alikuwa akiongea na Donald Trump mwenyewe alikuwa anaongea na entourage ambayo amekwenda nayo, uhitaji ulikuwa na Donald Trump amepata kidogo kati ya alichokuwa anakihitaji, kwa sababu tu ya kuja na kuanza kusema kwamba amefanikisha baadhi ya vitu. Itakuwa sustainable kwa muda gani? Hakuna anayejua, kwa sababu hakuna andiko linaloonyesha kwamba haya ni makubaliano ya miaka 4, 5, 6. Tuliona Trump alipofanya mkutano na Putin Alaska, katoka akasema kuna makubaliano makubwa sana, alafu baadaye baada ya muda mfupi tunajua kilichofuata. Kwa hiyo watu tunakuwa makini katika hili, ni kama kutembea juu ya maganda mayai.
Kwa sababu ya Donald Trump ndiye mtu ambaye tunadili naye sasa.
Tunaona kwamba hizi ni siasa za dunia zinacheza, lakini Bwana Adhere, China inaposema kwamba ama Trump anaposema kwamba China imekubali kununua mafuta ya Marekani, hapa sasa huu tunaona ni ushawishi wa uchumi ukitumika kama silaha ya diplomasia.
Nchi hizi mbili zinajuana kiupana na ziko na integration kubwa sana upande wa uchumi na ya kibiashara, na wanapopigana, wanapokuwa na migogoro, basi hizo zote zinaumia. Na hilo ndo nafikiri viongozi hao wawili wamekubaliana ya kwamba kama kuna tatizo baina ya nchi hizi mbili, basi wao hawatakuwa na nafasi nzuri. Kwa hivyo tunaona Bwana Trump ameweza kwenda pale, anasema ya kwamba ako na mafuta anataka kuuzia Wachina. Na Wachina unajua wamekuwa na pigo kubwa sana kutokana na ile kufungwa kwa ile Strait of Hormuz, kutokana na ile vita ya Iran ambayo inaongozwa na Marekani. Kwa hivyo nafikiri Bwana Trump anacheza diplomasia, lakini hali yake ya kidiplomasia huwa ni diplomasia ya kibiashara. Huwa hana diplomasia ya ile tunaita values ama diplomasia ya principle. Yeye ni diplomasia ya kibiashara, na wakati wowote ambapo anaona mwanya wa kufanya biashara huwa anaichukulia. Vile vile Wachina pia wako na nafasi sasa ngumu sana kupokea ama kupata zile rasilimali za mafuta kutokana na ile vita. Kwa hivyo wakati wanapata ofa kutoka kwa Bwana Trump ya kwamba kuna mafuta kule Marekani, basi na wao wanaweza sema ndio, iletwe, kwa sababu nao pia wanaangalia masuala ya nchi, national security. Kwa hivyo nafikiri hayo ndo mambo yaliyochangia matangazo tuliyoyasikia ya kwamba Trump akisema ya kwamba sasa amewaambia wenyeji wake ya kwamba ako na mafuta waje wakanunue. Na jambo lingine ni kwamba japo Trump alikuwa amesema hapo awali ya kwamba hahitaji usaidizi wa China kuweza kufungua ile Strait of Hormuz, ilitokea wazi ya kwamba ilikuwa kwenye mjadala wao, akasema ya kwamba anahitaji usaidizi wa China. Wa China nao wakajibu ya kwamba watasaidia vile wanavyoweza, ni ile tu wanangoja kusikia Marekani inahitaji usaidizi wa aina gani. Kwa hivyo nafikiri haya masuala yanayochangia uhusiano haya, lakini muhimu kwangu ni kwamba hawa viongozi wawili wameweza kuestablish ile tunaweza ita personal diplomacy, ya kwamba Bwana Trump alikuwa amefurahia sana mapokezi yake huko Bwana Xi akimwambia kwamba aliweza kupokelewa katika sehemu zingine ambazo foreigners hawakubaliwi kuenda. Kwa hivyo hii diplomasia ya personal baina ya hawa viongozi nafikiri inaashiria kitu, inasema ya kwamba japo kuna matatizo bado wako na nafasi nzuri ya kuongea, kutatua mijadala, migogoro ambayo labda itatokea baina ya uhusiano yao.
Na tukisalia hapo Mubelwa, basi utamwelezeaje Rais Trump kama kiongozi?
Kumwita mwanasiasa sina uhakika sana. Kitu kimoja ambacho tutagundua ni kwamba Trump ni kitu ambacho amedhihirisha kwa muhula wa kwanza wote na sasa muhula wa pili. Kitu kimoja amedhihirisha Trump ni kwamba anachotaka kuacha ni legacy inayomhusu yeye na si kuhusu nchi. Ukiangalia miradi yote anayoandika, hata hapo akiwa njiani kutoka China anapost anasema kwamba nataka kuweka mradi mwingine tena katika maeneo fulani ya Washington DC. Hii itadhihirisha kwamba mimi ndiye rais bora zaidi. Umeona sasa nataka aweke pesa, picha yake iwepo kwenye passport, anataka aweke sahihi yake kwenye pesa, kitu ambacho huwa hakijatokea kwa rais yote ambaye bado picha yake anataka iwepo kwenye pesa, kitu ambacho hakijatokea kwa rais yote ambaye yuko hai. Ndiye alisema kwamba anataka awe rais wa kuweka jimbo la 51, ndio maana alikuwa anapambana na masuala ya Greenland na vitu vingine. Lakini Trump anafanya kitu ambacho anaamini base yake itaona kwamba yeye anafanya kazi, hata kama uhalisia wa mambo si hivyo. Hata katika swala ambalo amemuuliza Adhere hapo nyuma kwamba kuhusiana na China kununua mafuta, China anataka kununua mafuta Marekani, California bei ni kubwa zaidi kwa sababu aina ya miundombinu ya usafirishaji pamoja na uchakataji mafuta ya California ni heavy crude.